Sana viongozi wangu wa madhehebu mbalimbali ambao nao pia wameacha shughuli zao kubwa wanakuja kutusikiliza. Kwa kweli mlifanya kazi kubwa sana katika taasisi zenu zote, tulishuhudia. Na hakuna dhehebu lolote ambalo liliweza kufanya kusema hatutashiriki, walishiriki wote. Na matokeo yake ukilinganisha sensa yetu hii ya 2022 na 2012, hakuna mtu ama dhehebu ama taasisi iliyopita na kusema watu wasihesabiwe, haikuwepo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana kabisa. Sisi tunaamini kabisa ulikuwa ni mkono wa Mwenyezi Mungu na kuibariki nchi yetu. Na sensa ile ilifanyika kwa namna mbili. Moja ni ile ya kuhesabu watu na matabu hayo makubwa makubwa yapo. Lakini ilifanyika pia satellite, zilipigwa picha nchi nzima. Hata na nyumba yako inajulikana. Hata wewe namba yako na simu yako ipo. Na wewe uko na hali gani nyumbani kwako inajulikana. Haya maafa yaliyotokea Hanang', sensa imesaidia. Sensa imesaidia maanake unajua tena panapotokea matatizo watu wanafikia ndio njia ya kujinufaisha wenyewe. Wao kwambia tuko idadi hii, kumbe sensa sio kijiji kila naambia mbona nyinyi kijiji chenu sensa ilisema mko idadi hii. Na nyumba zinaonekana. Wanasema na nyumba yangu ilikuwa imejengwa kwa matofali na cement. Wanakuonyesha nyumba yako ilikuwa hii. Uliezeka majani, ulijenga kwa udongo, ikaondoka. Kwa hiyo imefika mahali watu ndio wametulia, nasema ngoja tufanye sasa. Sensa imetusaidia. Kule vijijini tunakuja na ramani za maeneo yao. Unaonyesha kabisa hapa kuna shule, hapa kuna dispensary, hapa hakuna kitu, huku mko wengi, lakini huduma zote ziko kule na huku mliko wengi hakuna kitu. Inaonekana kabisa. Sasa hiyo inatufanya kwamba wananchi waanze kuwajibika kimaendeleo katika maeneo yao. Sisi tuko wengi, kuna watoto wengi. Shule watoto wanabidi waende kilomita 10, wakati kule kwenye kilomita 10 watoto ni wachache na shule ziko nyingi. Kwa sababu gani? Labda kulikuwa na kiongozi mmoja au nani mmoja alikuwa na sauti, kila kitu anavutia kwake, kila kitu anavutia kwake. Lakini ukweli matumizi yale hayakuwa sahihi. Hayakuwa sahihi. Kwa hiyo kutokana na sensa, rasilimali ndogo tulionayo kiinchi iende pale panapohitajika na sio kuongeza pale ambapo tayari pana huduma hizo. Kwa hiyo hili ndio kazi kubwa ya sensa, na bahati nzuri sensa yetu imemalizika na nchi inajiandaa kwa dira nyingine ya taifa. Kwa hiyo inaonekana kabisa maeneo gani hayajapata upaumbele kama yanavyostahili. Na ndio wakati huu kupitia sensa maeneo yale ambayo hayakupata kipaumbele yapewe kipaumbele. Sio mradi tu mtu anasimama tu unataka hiki, unataka hiki, sensa inasemaje? Hiyo ni sababu gani? Tunataka sijui nini. Unakuta kabisa watu wako huku, mtu anataka kitu chake upande wa pili. Tunaambiwa kuna shule zingine zilijengwa, mwisho wake hakuna watoto. Sababu aliyetaka alitaka shule tu kwa sababu zipatikana hela, lakini kwamba alikuwa na lengo kama nalenga watu gani haikuwepo. Kwa hiyo imetuonyesha jinsi tunavyoweza kufanya kazi zetu kwa umoja.
Pia nashukuru kwa kunihusisha mimi kuja kuweza kufungua mafunzo wakati nikiwa mbele ya viongozi wa dini. Kwanza nimepata faida ya kupata baraka za viongozi hawa na dua zao ambazo mimi naamini Mwenyezi Mungu hupokea kwa haraka zaidi dua na maombi ya wacha Mungu. Niendelee kutumia jukwaa hili kuendelea kama ambavyo nafanya siku zote ninapopata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa dini, kuendelea kuwasisitiza watusaidie, wasaidie serikali na nchi yao au nchi yetu kuifanya iendelee kuwa salama, iendelee kuwa nchi moja, iendelee kuwa nchi ambayo yenye kushikamana, iendelee nchi kuwa nchi yenye watu wenye kupendana. Nafasi yenu viongozi wa dini katika kuwatimiza hayo ni kubwa sana. Viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kuligawa taifa.
wakiamua kutaka kufanya hivyo. Viongozi wa dini wana nafasi kubwa vile vile ya kulipasua taifa wakiamua kutaka kufanya hivyo. Waheshimiwa viongozi wa dini, kama mnavyofahamu, nchi yetu ilifanya sensa ya watu na makazi mwaka 2022 ambapo ilijumuisha mazoezi mengine mawili, yaani sensa ya majengo, sensa ya anwani na makazi, kama ambavyo ilivyofafanuliwa vizuri kabisa na Mheshimiwa Anna Makinda kabisa. Nimesoma hapa nikiwa nimepata faraja kubwa sana kutokana na matokeo ya maamuzi hayo thabiti ya serikali, hasa ukitia maanani wizara ambayo imepewa dhamana ya kusimamia inahusu usalama wa raia na mali zao. Kitendo cha kuhusisha sensa hii katika maeneo hayo matatu muhimu inasaidia sana katika kuimarisha usalama wa nchi yetu. Kama ambavyo mnafahamu, serikali imekuwa ipo katika hatua za utekelezaji wa programu mbalimbali na mikakati mbalimbali ya kuimarisha usalama kwa nchi yetu. Hivyo basi, matokeo ya sensa hii yaliyotokana na kupanua wigo katika kuhusisha maeneo hayo matatu muhimu yanakwenda kusaidia kufanya utekelezaji wa programu na mikakati yetu ya kuimarisha usalama nchini yaweze kufanikiwa kwa urahisi. Mfano mmoja ni juu ya dhamira ya dhati ya serikali ya kukamilisha mchakato wa mradi wa miji salama ambao tunaanza na miji mitano mikubwa, miji minne mikubwa: mji wa Dar es Salaam, mji wa Dodoma, Mwanza na Arusha. Mfumo huu ambao utahusisha matumizi ya teknolojia za kisasa katika kubaini wahalifu na uhalifu na kuweza kuyakabili kwa haraka, yatakwenda kufaidika sana kutokana na matumizi ya takwimu zilizopatikana, kwa sababu itawezesha sasa kufahamu kwa urahisi watu hawa wakifanya uhalifu watapatikanaje kirahisi. Lakini kama mnavyofahamu kwamba kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu umuhimu wa kuwa na nambari moja ya utambulisho ambayo inaweza ikatumika katika kutoa huduma mbalimbali badala ya utaratibu wa sasa ambao Tanzania anakuwa na namba nyingi za utambulisho. Ni imani yangu kabisa mifumo hii inakwenda kufaidika kutokana na utaratibu huu uliotumika wa upatikanaji wa takwimu katika maeneo hayo matatu. Lakini kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Anna Makinda, hivi karibuni mlishuhudia majanga ambayo taifa yalipata huko Hanang' mkoani Manyara, na wakati vyombo vya usalama vikifanya jitihada ya kuokoa maisha ya walioathirika, lakini yakifanya jitihada ya kuokoa wenzetu ambao waliathirika kwa maana ya maiti zilizopo katika matope yaliyosababishwa na mafuriko hayo, takwimu hizi zilisaidia sana. Zilisaidia vyombo vyetu vya usalama kufanya kazi yake kwa uhakika zaidi badala ya kubahatisha, kujua maeneo haya kuna nyumba gani na kuna kaya ngapi na wahusika wa kaya hizo ni kina nani na waliopatikana hai ni nani na nani, waliokuwa hawaonekani ni nani na nani, na hivyo hata huduma za uokozi na huduma nyingine mbalimbali kwa waathirika zikaweza kutolewa kwa ufanisi zaidi. Lakini hata huduma nyingine ambazo zinaendelea sasa za kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wamepata athari hizo wanapatiwa huduma nyingine za ziada ikiwemo makazi yao mengine ya kudumu, Imechangiwa kwa kiasi kubwa na utaratibu huu wa sensa uliofanyika katika kipindi hiki. Kwa hiyo nitoe fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuipongeza sana Ofisi ya Takwimu pamoja na makamisa na timu zenu zote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya ya kuweza kutusaidia kupata takwimu za sensa ambazo zinaelekea kwenda kusaidia katika kuimarisha usalama wa nchi yetu.
Popote ulipo, matokeo ya sensa yapo. Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.